Karibu. Ingia tu.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam. Vipi hali?
Salama, naona unaukaribisha mwezi.
Aswa. Lazima tuukaribishe vilivyo.
Maana kuna watu wengi wanatamani wafunge lakini ndo wagonjwa.
Aswa.
Nikasema siwezi kufanya chochote maana ulinijia usoni. Sipati kukuambia. Yaani hapa ninavyokuona na tunavyoongea, moyo wangu umefurahi sana.
Nashukuru kwa kweli.
Ukiacha yote bidada, kuna jambo pia nataka tulijadili na tulitengeneze.
Jana nitaka nishangae. Yaani wewe kuja tu kwangu amue tu naenda kumsalimia bila kuwa na tatizo lolote.
Jamani, usiseme hivyo.
Sio kweli.
Ina maana umesahau matatizo tuliopitia. Sasa hivi kila kitu ni mimi. Moja na mbili yote ni mimi. Naanzaje kutoka?
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Yaani nikitoka pale ujue nimechoka. Basi najikuta niko pale pale tu. Lakini leo nikasema iweje iwe vipi nikutane na wewe. Sasa ndugu yangu yule mwanetu aliondokewa yule, kiukweli ananihuzunisha sana.
Karibu mdogo wangu. Ndoa ndo hiyo na nyumbani ndo hapa. Mimi ndo mke mkubwa na wewe ndo mke mdogo. Kwa hiyo hapa shogangu tuheshimiane. Niheshimu ni kuheshimu, ni kuheshimu ni heshimu. Pia tumheshimu na yule mume wetu. Itakuwa hamna jambo litakaloharibika. Ila mwezi wa Ramadhani ndio huo unakuja. Kesho kutwa tu hapo tunaanza kufunga. Kama sio kesho kutwa basi kesho kutwa yake. Utakuwa unanisaidia mambo madogo madogo.
Kiasi kwamba mpaka yani nashindwa kuelewa huu mwezi unaokuja itakuwaje. Na kashazoea mwenzake. Yaani ni mtihani, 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 mtihani mkubwa. Sasa kwa akili ya haraka haraka nikasema nije kwa mkubwa mwenzangu, hakiwezi kuharibika kitu.
Sawa sawa.
Nikasema nije tuyajenge, pia na nyinyi mmebarikiwa kuwa na utajiri. Nikasema asikosi mahali pale.
Mashallah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ehe. Sasa ndugu yangu naomba unipokee. Tukiacha urafiki, naomba tuwe na udugu kabisa.
Sawa sawa.
Maana naona kuna vibinti vibinti hapa kwako.
Mashallah.
Nataka masio hapa kwako basi unao najua. Naomba mtafutie mwanangu mke.
Sawa sawa. Hilo halina shida. Mimi wewe nakufahamu vizuri sana toka miaka hiyo. Hata kukupa binti yangu pia sioni shida kwa kuwa nakufahamu vizuri.
Kabisa.
Hapa mabinti wapo, hilo halina shida. Fanya kama limekwisha. Yuko binti hapa, mtoto wa kakaangu, anaitwa Mariam.
Bi Mariam.
Bi Mariam. Hana shida.
Kiukweli kabla hata sijamaliza ninasikia moyo wangu una furaha na sisimka. Nitashukuru sana.
Hana shida. Niko naye muda wote tangu kipindi hicho kakaangu alinikabidhigi. Basi niko naye mpaka leo. Hana shida. Mimi nimemlea mwenyewe.
Nitashukuru kwa kweli. Nashukuru pia kwa kukubali.
Shindwa kuyafanya. Kupika futari, daku unazijua zile kikili kikili zake zile mwanzo mwisho. Kwa hiyo peke yangu sitaziweza. Hapo nashukuru tu ulivyokuja wewe, utakuwa unanisaidia. Kama unavyoona tena hapa mama kitumbo.
Sawa dada, nimekuelewa. Mwenyezi Mungu akitujalia kufika kwenye Ramadhani, kila kitu kitakuwa sawa.
Lama mwanangu, nimesubiri mpaka nimesubiri tena, hakuna jibu lolote unalonipatia. Hiyo unafikiri hiyo hali unayopitia liko sawa kwa mtoto wa Kiislamu? Na mwezi huu unaingia, ukae bila mke kwa sababu tu mke wako ametangulia mbele yake. Sasa unapofikiria, kuna mtu anapenda kumpoteza mtu wake, lakini ahadi ikipangwa imepangwa mwanangu. Yule ni Mwenyezi Mungu ndo alotenda vile, na sasa hivi tunakusukuma Mwenyezi Mungu pia akupe nguvu, wepesi, upate kuoa mwenzako, lakini hutaki kabisa kunijibu. Unategemea nini?
Unajua mama mdogo, usione nimekaa kimya labda ukahisi kama nimekudharau. Hapana. Unajua huu mji una wanawake wengi sana. Sasa je, ni mwanamke gani ambaye sahihi, ambaye kimaadili, yaani ambaye mwanamke atakuwa yuko sawa kimienendo?
Kama niliweza kuanguka na wewe mpaka hapa tulipofikia toka marehemu dada afariki, naweza kukuingiza sehemu mbaya?
Hapana.
Sasa nimekwambiaje? Kuna mwanamke ni shoga yangu, hana mtoto wake wa kaka yake. Binti yuko vizuri, maana sio kuhadisiwa tu, na nimemuona yuko vizuri, mstaarabu, hatatufaa na atakufaa.
Kwani wewe shida yako nini mwanangu? Eh? Naomba usiniangushe basi Mariam. Nakutegemea sana mwanangu ujue.
Lakini mama, mi ni mtu mzima, hamtaki kunikurupusha kama hivyo. Ghafla tu mnaniambia mimi niolewe, labda nina mchumba wangu, mtajuaje?
Nalijua hilo mwanangu. Katika umri huu wewe si wa kukosa mahusiano. Lakini hili unajua kwamba wametuomba sana, wewe mwenyewe unajua. Alafu kingine sio kwamba unaolewa milele. Wewe unaolewa katika kipindi hichi tu cha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Na baada ya hapo basi utaachika na utaenda kwenda kuendelea na mtu wako.
Ha, mama, yaani mimi nionekane nimeolewa ndoa ya uji? Mwezi wa Ramadhani nimeolewa, ikiisha nimeachika. Unanitengenezea nini? Ah, mimi sitaki bwana.
Mimi sio mwendawazimu niokote mwanamke tu nikuletee mwanangu. Wanawake nawajua na mambo mengi, lakini huyo ni mtu ambaye anatoka karibu yetu.
Sawa, inaweza ikawa labda unavyosema kama mwanamke naweza nikaendana naye sawa, akaweza kama ni swala, lakini mienendo yake iko vipi? Iko vyako vipi?
Ondoa shaka mwanangu, tayari kila kitu tushaweka sawa. Wewe ni kusema tu mama mdogo sawa, tuite shehe na watu wawili watatu tupate nusra.
Sawa, mimi nimekubali na Mama mdogo, umekuwa ni mtu ambaye unanipigania sana kwenye jambo la heri. Na kuoa ni jambo zuri, ni jambo kubwa, pia ni nusu ya dini. Sasa mimi ni nani nikataa hilo jambo?
Nitaka kushangaa mwanangu. Kama umekubali basi tutaanza taratibu, kwa sababu kama unavyojua mwezi huu hapa.
Sawa. Sio wala usihofu, mimi nitawalika watu wengi na nitawalika kina Manye, wakina Shechi Mbaunye, wakina Awazi, vijana wengi wengi tu hapa nitawalika ili jambo liende kwa haraka zaidi. Tumwachie Mungu ili jambo lipite.
Nimefurahi sana mwanangu. Nimefurahi. Mungu ataita baraka na heri na kila kitu kitakaa sawa.
Basi mimi naomba nikuache niende kibaruani.
Sawa, nende, lakini kama una watu wako wa karibu unaoamini ambao hawezi kukosa jambo lako kubwa, natakiwa uwataarifu jambo lishakuwa uwanjani.
Naam. Shukrani.
Ili mradi tu wewe uende kwa kipindi hichi tu cha huu mwezi wa Ramadhani.
Kwani mama huyo mtu ana hela?
Maisha yetu si unayajua ya kawaida. Hela ipo ya kawaida tu ambayo mtu huwezi kukosa kula na mahitaji yote kwa mwanamke.
Sawa mama, lakini asije akawa king'ang'anizi.
Hawezi kuwa king'ang'anizi kwa sababu ili tumeshaliongea. Tulishaliongea kabisa kwamba hii ndoa ni ya mkataba. Baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, wewe unarudi hapa nyumbani. Hakuna kung'ang'aniana na unarudi kwa mtu wako kama kawaida. Hilo naomba uniachie mimi mwanangu. Hilo wala hata lisikupe shida mwanangu.
Basi sawa. Basi nimekubali.
Na mimi nilijua mwanangu huwezi kukataa kwa sababu hauna hizo tabia. Usije ukaniangusha sasa. Sio siku ya ndoa uonekane haupo hapa.
Siwezi kukuangusha. Kama wewe umesema mimi nani nipinge.
Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam. Vipi ndugu yangu? Huonekani?
Mimi nipo.
Kila kija pale tunapokaa kijiweni ndugu yangu, huko sikuoni, huko sikuoni, kutana tunaenda, ndugu yangu huyu yuko wapi?
Unajua labda nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa hivi kunikuta kijiweni utakuwa ni uongo. Mwezi wa Ramadhani tayari uko mlangoni. Yaani bado kama siku moja, sio siku moja tuseme maana yake tunazungumzia hapa kesho.
Ni kesho tu.
Ehe. Kwa unafanya maandalizi tena, si unajua tena.
Sasa shehe wangu, wote tuache hayo.
Naam.
Sasa hapo kwenye maandalizi hapo ndio kwa kutafuta wewe ndugu yangu.
Naam.
Mimi ndugu huyo naoa.
Tuseme alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Umeamua kuoa?
Ndugu yangu naoa saa 12 leo.
Odi. Mambo Mariamu.
Poa mzima.
Poa, hivi umeshapata taarifa yoyote?
Taarifa gani?
Mwenzio nimeolewa tena Matala.
Toba. Hebu acha kunichekesha bwana. Wewe umeolewa? Yaani haya matala ya wanawake wangapi?
Wanawake wawili.
Shoga yangu Ramadhani imekujia vibaya we. Una shida aftari kwenu? Eh? Uli? Au na nyie ndo miongoni za ndoa za uji idi mnakula kwenu? Tena matala. Yaani shoga yangu bora ingekuwa unaenda kwenye ndoa ya peke yako. Upo kwenye ndoa peke yako ungesema mashallah, shoga yangu umeolewa. Ndoa ya matala, umeenda kumkuta bi mkubwa. Wewe una shida gani? Mbona mzuri shoga yangu? Yaani mimi kuondoka tu siku mbili tatu umekosa mtu wa kukushauri kweli? Wewe. Aya, na huyo Haruni umemwacha wapi?
Umefanya jambo la heri sana inshallah.
Naam, naam, naam.
Umefanya jambo la heri kwa sababu unajua mtu anayeoa anashakamilisha kabisa sunna. Alafu vile vile kuoa ni nusu ya dini.
Kweli.
Si unaelewa shehe wangu?
Kweli shehe wangu.
Kitu kingine pia, vipi shahidi ushamwambia?
Wote nishawaambia, yani wewe ndio ulikosekana tu. Maana yake kutafuta huku, upo huku, upo huku. Yaani kama Mungu akasema usije ndio yako mkutana naye barabarani, tumekutana hapa. Ta! Ndio hapo napompatia.
Na jambo lingine, taratibu zote ziko sawa shehe wangu?
Zote vishakamilika, yani katika watu wote na vitu vyote vishakamilika, ilikuwa ni wewe ndio umekosekana katika hizo taratibu. Sasa wewe ushakupata, taratibu ishatimia.
Nikwambie hilo swala limeshaisha shehe wangu.
Ah, mimi
Hilo swala limeisha baada ya magharibi umesema.
baada ya magharibi tu nalimaliza hiyo.
Basi mimi nakuja au mimi nitakuja na shahidi kabisa, tunakuja kukamilisha hilo jambo.
Basi hamna shida.
Shehe wangu.
Hamna shida, mimi ngoja niingie hapo, unajua tena mchana, ngoja nifike hapo kwanza mbele tutangia utaratibu mwingine mchana.
Haya. Ah, sawa bwana shehe wangu.
Basi usi naniliu tena jioni tena.
Sawa sina nilio. Sawa sawa shehe wangu.
Usinaniliu.
Ah, sawa sawa.
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani leo inamuuma. Lakini sasa ndo maamuzi nishaamua.
Maskini wewe, toto limeteleza hili. Eti maamuzi. Kamwacha wa peke yake limeenda kumfuata, sijui pengine basi ilijibaba hivyo. Yeye ni usio hata lina akili gani? Maana wenye akili za kuoa matala ni mijibaba. Basi kaona janaume libaya. Ila sasa udugu wangu na mimi nina langu. Ah, na mimi nataka kuolewa shoga yangu.
Yaani wewe Mariam ndo unaolewa?
Na mapembe.
Hiyo ndoa unaenda kuolewa ya uji au huyo mwanaume mwenyewe kakosea njia?
Wewe una kichai. Wewe mbona umeolewa? Wewe umetulia? Au hivyo viushungi vyako vinakudanganya? Nisikize nikwambie, wewe fuska kama mimi. Yaani manjia yetu tunapita wote. Habari yafu mimi kuniambia sisi sijatulia, sipaswi kuolewa, sizitaki. Afu wewe shoga uyoga kunapoendea mimi na wewe shoga utaisha.
Shoga yangu. Ndio kisukari kimekupanda kweli?
Kisukari? Yaani hapa sio kisukari tu, nimepandisha hadi na BP. Toka nenda kwa mume wako. Alafu siku nyingine, yaani ukija hapa wewe toka.
Haya, kwa heri.
Yaani hili jamani limeenda kuolewa mata. Hili toto jamani halina akili, limenitibua. Toto zuri lakini yaani mimi ningepata uzuri ule. Hapa mtaani ningekoma.
Mariamu mwanangu, jana nilitaka nizungumze na wewe, lakini kutokana na wingi wa watu na shughuli, basi sikupata muda kabisa kuongea na wewe. Lakini nilikuwa na kiu ya kuongea wewe na mwenzako mkiwa pamoja. Ndio hivyo mambo akawa mengi, shughuli ndogo lakini ndogo haina udogo, maana mtu akishazidi zaidi ya mmoja wawili ni wengi hao. Basi nikaona nimechoka nikaacha, lakini mwenzako nishaongea naye. Kikubwa ambacho nataka kuongea na wewe mwanangu kuhusu hii ndoa yenu. Ninachokiomba kikubwa haswa kutoka kwako, nataka uniaminishe kuhusu shangazi yako, kwa sababu vitu vingi sana ameniambia kuhusu wewe.